Kwa jina naitwa Neema Bahati, natokea zoni Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
The testifiers' names are Neema Bahati from Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
Na shuhuda moja,
I have one testimony.
shuhuda ya unabii Papa alinitolea mwezi wa kwanza.
And this is a confirmation of a prophecy that Jesus servant Malachi Joseph gave to me in January this year.
You continue hearing voice that you are going to die,
Unaendelea kusikia sauti kwamba utakufa,
that you will not be another child.
kwamba hautazaa mtoto mwingine,
But God, my God is going to give you another child.
lakini Mungu wangu atakupa mtoto mwingine.
I see you about to take him.
Naona nakaribia kupata mimba.
Look at me.
Mwangalie mtumishi, mwangalie mtumishi.
Look at me. Go.
Ondoka, ondoka vile vile ulivyomwingia.
Go. The same way you entered her. Jesus' name, Jesus, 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 Jesus name, Jesus name, Jesus name.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
I remove UTI.
Natoa UTI, natoa siku za kike kutokuwa sawa.
I remove irregular menstruation. Watch church by the power in the name of Jesus.
Tazama kanisa kwa nguvu katika jina la Yesu.
They are leaving her by the power in the name of Jesus.
Wanamwacha kwa nguvu katika jina la Yesu.
UTI is leaving her by the power in the name of Jesus.
UTI inamwacha kwa nguvu katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
The name of Jesus. The name of Jesus.
Toka.
Jamani, mpige Yesu makofi.
Clap hands for Jesus.
She is healed.
Ameponywa.
Stand up.
Simama.
Stand up, you are healed.
Simama, umeponywa.
Neema Bahati.
Neema Bahati.
Open your mouth.
Fungua mdomo wako.
Receive the blood of Jesus.
Pokea damu ya Yesu.
By the blood of Jesus, you are free.
Kwa damu ya Yesu upo huru.
Clap up for Jesus, church.
Pigie Yesu makofi kanisa.
Irregular menstruation and UTIs terminated. Celebrate Jesus.
Speak.
Kwa sasa hivi nashukuru Mungu na ujauzito.
Wow, mpige Bwana Yesu makofi.
Clap your hands and celebrate Jesus.
Kwa neno la mtumishi umepokea ujauzito.
Through the word from Jesus servant Malachi Joseph, she has now conceived.
Wow. Mpige Bwana Yesu makofi. Yes, una kitu gani cha kuwashauri watu ambao wanakutazama?
What is your word of advice to those who are listening to you now?
Na washauri wanaonisikiliza, wanaonitazama, Papa akitoa neno kwa kweli ulifanyie kazi.
Aha. Ah. Amen.
My word of advice to those who are listening now is that when a prophetic word comes from Jesus' servant Malachi's mouth, please make sure you take it by faith, and God is going to do it. Celebrate Jesus.
Yes. Amen. Ushuhuda wako utakuwa kudumu katika jina la Yesu.
Amina.
Your testimony is permanent in Jesus' name.